Ana swali dada yetu lizuri sana, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani Sheikh Abdi, kwa jina la maarufu naitwa Mariamu Wazuruni, niko mzaliwa wa Bwiza, ila nimekomalia Kanyosha ya, na nakufahamu Kanyosha. Mama Lachi hapo jirani yako ni rafiki ya mamangu. Mamangu anaitwa Tatu, tunaishi hapo juu kidogo hapo raya nne. Naona utaona namba ya mpya katika simu yako, ila usiniwazie vibaya Sheikh Abdi. Nilikuwa nataka niulize, nimeuliza tu namba yako nikaipata, alhamdulillah. Nilikuwa na swali nataka niulize, leo utanisamehe kama utajali. Mimi niko na mpenzi wangu, mwanzo alikuwa msuni, hivi amegeuka amekuwa mshia. Sasa inaswihi mtoto wa Kiislamu, mimi niko msuni, yeye ni mshia, tuna manake juu mwambia hivi, siwezi kuwa na wewe na ushabadilisha msimamo wako wa imani. Akamwambia sote tunaomba Mungu mmoja, nikamwambia haiwezekani. Na ndio sasa nilikuwa nauliza inaswihi msuni kuolewa na mshia? Ila samahani, utanisamehe baba yangu. Ya juu niko binadamu tu, juu mnajua elimu kubwa, sisi hatuja, hakuna lolote tunafahamu. Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na samahani kwa kuvuta hiyo message, nilikuwa nimeanza vibaya.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Msuni kumuoa mwanamke la mshia kumuoa mwanamke wa kisuni haijuzu, ni haram. Mshia kumuoa mwanamke wa kisuni haijuzu, na sio mshia tu, kundi zote katika kundi za uzushi haifai kumuoa mwanamke wa sunna. Naam, mwanaume anaweza kumuoa mwanamke wa kundi zingine ili amuongoze, lakini mwanamke wa kisuni kuolewa na mshia haikubaliki. Ni kama mwanamke wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu haikubaliki, kwa sababu dini ya mwanamke ni dini ya mwanaume, lakini mwanaume kumuoa asiyekuwa Muislamu inajuzu. Kwa hiyo aks bil aks, aks haijuzu. Na labda ushahidi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, la yakul ta'amaka illa taqi, asili chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Asili chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Wala tashab illa mu'minan, na asiwi rafiki yako isipokuwa muaminifu. Na Shia ni fasik, Shia ni fasik, tena fisq i'tiqadi. Yani Shia ni muovu, uovu wa itikadi, hana itikadi ya uaminifu. Kwa hiyo haijuzu Shia kuwa rafiki yako. Vipi kuwa mme wako? Ndio haijuzu kabisa. Bali kuna mashia wengine wamefikia hatua ya kuwa makafiri. Kuna mashia wengine ni makafiri, sasa wenye wako nyumbani wengi ni makafiri, wako na akida za kikafiri. Wana akida kwamba Qur'ani imepunguka, Qur'ani imeongezwa. Wana akida kwamba mke wa Mtume Aisha radhiallahu anha ni mzinzi. Naudhu billahi min qawlihim alkhabith. Allah tukinge na kauli yao mbovu hiyo. Kuisema tu na kuinukulu ni majanga. Na ushahidi mwingine uko wazi kuliko wa mwanzo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hasan. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya alipokea Imam Tirmidhi, idha atakum man tardaw dinahu wa khuluquhu faankihuhu, na katika riwaya fazawijuhu, atakapokujeni mtu mnaridhia dini yake na tabia yake muozesheni, muozeni dini yake na tabia yake muozeni. Illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, na katika riwaya wa fasadun arid. Kama hamkumwoza mtu ambaye dini yake iko salama na tabia yake iko sawa, basi ngojeeni fitna ardhini na ufisadi na uharibifu mkubwa. Yani fitna ni ipi? Mzazi wa kiume wa kike akikataa binti yake kuolewa na mtu ambaye dini yake iko sawa, basi watagombana, Allah atawachunganisha wale wazazi.
Ndio fitna maksudio kama kisa wanavyosharehesha baadhi ya washareheshaji wa hadithi. Wa fasadun kabir, uharibifu. Ule mwanamke atapata mwanaume mwingine mbaya wa kumharibu, atamtesa au atapigwa mimba ya haram. Kwa hiyo bila shaka dini ya mshia hairidhiwi. Nani ambaye anaridhia dini ya mshia isipokuwa na yeye ni mshia, au min adhnabihim, au ni katika mikia yao. Hadithi iko wazi sana kwamba haijuzu kumuoza mshia. Pia Imam Malik rahimahullah anakariri kwamba katika kuoa inalazimika mwanamke apate mwanaume mwenye kuwa sawasawa naye kidini au kumzidia. Yani ulama wote wanne, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, wanakubaliana kwamba mwanamke inabidi apate mwanaume ambaye mwenye kulingana naye au zaidi naye. Inaitwaga kufu, yani mwenye kumtosheleza, mwenye kulingana naye au mwenye kuwa zaidi naye. Lakini wakatofautiana kumtosheleza kwenye nini au kuwa sawasawa naye kwenye nini. Asahihi ni kauli ya Malik kwenye dini, mwanamke haijuzu aolewe isipokuwa na yule ambaye iko sawasawa naye kwenye dini. Na zipo hadithi nyingi katika hiyo pointi, na inanihudhuria hapa hadithi ambayo ni mashuhuri sana, japokuwa ni dhaifu, lakini iko na khilafu ndefu mpaka kuna ulama wengine wakaihasinisha. Na al-aqrab ambayo inakurubia sana hadithi hii ni dhaifu, lakini tunaileta tu sio kwa kujisegamiza wala kwa kujitetea. Hatuileti kwa kujitetea kwayo, bali tunaileta almutabaa, yani tunaileta kutokana iko ziko zingine nyingi zinaisapoti. Hadithi inasema eti Mtume alimwambia Ali, thalathatun ya Ali la tuakhirhun, vitu vitatu ewe Ali usivicheleweshe. As-salatu idha anat, swala inapofikia wakati wake, na wakati wa sala ni mpana taban, unaweza ukachelewesha sala ukasala wakati wake katikati au mwisho. Wal janazatu idha hadarat, usicheleweshi jeneza linapohudhuria, yani maana yake mtu akishakufa mkamwandaa, usimcheleweshe, nende mkamziki. Wal ayyimu idha wujida kufa au idha wajadat kufa, wal ayyimu idha wajadat kufa, na mwanamke ambaye hana mume akipata mwanaume ambaye anamtosha, si n'importe qui, si n'importe qui, si mwanaume wowote ana uwezo wa kumuoa mwanamke, hapana. Inabidi huyo mwanaume awe sawa sawa naye dini au anamshinda dini, ndio sahihi. Katika fiqh sunna kwenye mlango wa ndoa anasema Sheikh Said Sabiq rahimahullah kwa mujaladi wa pili karatasi ya 144, walam yakhtalif almadhhab almalikiyya, kwenye madhhab ya Maliki hakuna khilaf anna albikra idha zawajaha alab min sharib alkhamr wa biljumla min fasiq anna laha an tamna'a nafsaha min an-nikah. Mwanamke bikra akiozeshwa na baba yake kwa mlevi au kwa muovu, huyo mwanamke ana uwezo wa kukataa hiyo ndoa, na akifanyiwa kwa nguvu, akiozeshwa kwa nguvu, aende kwa kiongozi, kwa kadhi, fayufariqu bainahuma, kadhi anastahili kuwatenganisha na kuvunja hiyo ndoa. Wakadhalika idha zawajaha mimman maluhu haram, pia hata mwanamke akiozeshwa kwa mtu ambaye mali yake ni haram, basi ana uwezo wa kukataa, hata hiyo ni baba yake ndiye ameozesha, au kwenda kwa kadhi ajivunje ile ndoa. Na sipo naswaha nyingi sana kwa ulamaa za kuonyesha kwa mwanamke ajitahidi aolewe na mwema, na siwezi nikazimaliza zote isipokuwa tutosheke na hizi mbili. Naswaha ya kwanza, watu wengi wanajua ni hadithi, lakini naswaha tu ya baadhi ya ulama. Anasema mmoja wao, zawij ibnataka min taqi, muoze binti yako kwa mcha Mungu, fa in ahabbaha akramaha. Mcha Mungu tabia yake akimpenda mwanamke anamkirimu, na hiyo sio tabia mcha Mungu tu, mwanadamu wowote akimpenda mwanamke huwa anamkirimu, lakini penye anatofautiana mwanadamu wowote na mcha Mungu ni hapa kwenye jambo la pili na sifa ya pili, wa in abghadhaha lam yadhlimha, mcha Mungu akimchukia mwanamke hawezi kumdhulumu, kinyume na asiyekuwa mcha Mungu akimchukia na mdhulumu, anamkomesha, anamkomoa. Kwa hiyo wanawake wajitahidi kuolewa na wacha Mungu, na mshia si mcha Mungu abadan. Mshia hawezi kuwa mcha Mungu anamtukana Aisha. Mshia hawezi kuwa mcha Mungu anamtukana Abu Bakr, baba wa ucha Mungu wa huyu umma. Washia wanamtukana Umar.
Vipi washia watakuwa ni wacha Mungu na wao walimvulia heshima au waliwavulia heshima watu wawili ambao wamesifika katika tarikhi ya Kiislamu, hakuna mfano wao. Innahuma al-umarani ghaithani hatalani wakafani hatanani thajajani maskubani. Watu kama hawa ambao wamesifika hivyo, rajulani qad khuliqa linasri Muhammadin bidami wa nafsi dhalika rajulani wa huma lidini Muhammadin jabalani. Watu wawili wameumbwa kwa sababu ya kumnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Damu zangu na nafsi zangu, damu zangu na nafsi yangu naitoa fida, naitoa moja kwa moja kwa sababu ya hao watu wawili. Na hao watu wawili ndio ilikuwa ni milima yenye kujidhatiti kwa sababu ya kunusuru hii dini ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sayyida kuhula ahli aljanna wa shaykha hadhihi al-umma, ma aktharu ma naqra fi sura ma akthara ma naqra fi siratihi wa sunnatihi. Dhahabtu ana wa Abu Bakr wa Umar wa dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar. Wazee wawili wa huyu umma, vijana wabichi wa peponi. Ni mara nyingi sana tunasoma kwenye sira za Mtume na suna zake. Anasema yeye mwenyewe Mtume, nimeenda mimi na Bakar na Umar, nikatoka mimi na Bakar na Umar. Bal intahat a'maruhuma 'inda al-hadd wal-qadr alladhi intaha ilayhi umruhu 63 sana. Bali utukufu wao, umri wao umeisha kwenye umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ule umri ambao Allah alimchukua mtume wake ndiye akawaridhia na wao awachukue katika huyo umri. Ndio maana Imamu Shabi akamalizia akamnasihi dada yetu ambaye umeuliza swali lako la kuhusu kuolewa na Mshia. Anasema Imamu Shabi, man zawaja karimatahu min fajir faqad qata'a rahimaha, atakayemuozesha binti yake kwa mtu muovu basi huyo ajue kwamba alikata udugu wake. Wallahu aalam.